Nilikuwa namfunza tu kitu kidogo kuhusu Uislamu. Naam, ngapi?
2:15.
Haya, 14. 2:14 ndio nzuri.
Pigeni tarubeta katika Sayuni, takaseni saumu.
Naam. Takaseni saumu.
2:15 Yoeli.
Naam.
Takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu,
Takaseni saumu. Kusanyeni kusanyiko kuu.
kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko.
Unaona, kusanyeni watu, ehe.
Kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa, bwana harusi na atoke chumbani mwake.
Unaona, kwa hivyo hapo unaambiwa wazee wakusanye watu wa dini. Ina maana ni tangazo rasmi ya kufunga ibada kubwa ya saumu. Kwa hivyo hiyo umesema hauna shaka nayo, na ndio maana uko hapa. Kwa hivyo hiyo tayari umeielewa. Kama kuna kitu kingine ya kuongeza, mpatie maiki.
Mimi sina kitu cha kuongeza.
Naam.
Nashukuru, naendelea kusikiza neno.
Ndio. Aha.
Ningeomba tu niruhusu nirudi nikae pale niendelee kusikiza neno.
Haya, wewe umesema hauna kitu ya kuongeza.
Sina kuongeza.
Mimi nataka nikuulize swali
Niulize.
moja tu. Yesu ni wangapi?
Yesu ni mmoja.
Yesu ni mmoja. Na kitabu cha Biblia unatumia ni ngapi?
Moja.
Leo makanisa ni ngapi?
Mingi.
Ya?
Makanisa ni mingi.
Makanisa
Mengi.
ni mengi. Shida iko wapi? Kama Yesu ni mmoja na Biblia ni mmoja na Mungu ni mmoja, mbona kuna makanisa mengi tofauti hali ya kuwa Yesu ni mmoja? Mbona msiwe na kanisa moja tu? Kwa mfano mimi ni Muislamu, nikija Makongeni hapa kuna msikiti mwingine, Waislamu wote wanakuja kusali msikiti ya hapa. Waislamu wa hapa Makongeni wakienda Thika town, ikifika saa ya sala wataingia ule msikiti wa pale Thika wasali. Muislamu akitoka hapa akienda town, akifika town saa sala ikifika, kuna msikiti pale ataingia. Hakuna ati hii msikiti si yetu ama hii si yetu. Lakini nyinyi Wakristo washangaa, haiwezi kuwa Mkristo anakaa Makongeni lakini kanisa yake iko Ruai. Itabidi aende stage achukue gari mpaka Ruai. Hapa ameacha makanisa ngapi?
Makanisa ni mengi.
Kwa nini msiwe na kanisa moja kama Yesu ni moja, Biblia ni moja? Shida iko wapi?
Naeleza vizuri lakini naeleza vibaya tena. Sio kwa nini? Kwa nini Wakristo wasiwe, sio mimi?
Wewe kwa Kristo ushajitoa.
Okay, wacha nikuambie.
Naam.
Naweza nikajibu kuwa Ukristo vile umefunza hapo nyuma, siku hizi sio Kristo tena.
Naam. Naam.
Kila mtu ana makanisa, kila mtu anaanzisha na lengo lake yeye mwenyewe.
Aha.
Kuna kanisa na bila kuficha, kuna makanisa ya inaanza na ni kama biashara tu. Siku hizi makanisa ni kama biashara tu.
Kama kioski.
Ni kama kiosk, hata unaye mwenyewe unaona.
Aha.
Kila mtu anaanza zake na njia zake. Wangekuwa na lengo moja, wangekuwa na kanisa moja.
Ndio. Kabisa.
Sasa wangekuwa na lengo moja la kunini neno la Mungu, kufunza watu vitu vya njia ya Mungu, tungekuwa na kanisa moja.
Ndio. Aha. Ndio.
Hata kama tuseme ni tofauti, lakini majina ni moja, nafunza kitu kimoja, wanaswali siku moja, na hiyo siku hizi hakuna tena.
Ndio. Ndio. Aha. Kwa hivyo kwa maoni yako unavyoona imekuwa hii ni biashara.
Hii ni ya biashara, sisi bila kuficha, si ni biashara.
Ala. Sasa kama wewe ushaona kabisa hii ni biashara inafanyika pale, pia wewe unafanyiwa biashara uko hapo hapo, suame huko mahali watu wa Mungu wako uende huko.
Mimi sifanyiwi biashara.
Haufanyiwi biashara. Kama mimi Muislamu sifanyiwi biashara. Na ninakuta katika serikali ya Kenya, katika rais aliyestaafu Uhuru Muigai Kenyatta, walitangaza na wakaannounce makanisa yote ilipe tax. Every church in Kenya inalipa tax kwa pamoja kwa KRA. Lakini msikiti, hakuna msikiti saa hii inalipa tax.
Kwa nini mbona mpaka serikali imefikia mahali ikasema hapana, kanisa ilipe tax, lakini msikiti akasema hapana, hao ni watu wanasali wanatoka wanaenda, hakuna kitu kifanyika huko, lakini hao walipe tax. Hakuna Mkristo aliteta. Hao mapasta hakuna aliyezungumza, wote kimya, na kila mwaka wanatoa tax kwa government. Sasa kwa nini watoe tax wakati sio biashara? Na duka linatoa tax, hoteli inatoa tax, kwa nini kanisa ilipishwe? Kwa maana serikali ishaona nini hiyo?
Hata wenyewe wanaenda kama makanisa wanaona biashara inayoendelea.
Inaona biashara ambayo inaendelea.
Na mtu kama anafanya biashara anafaa atoe tax.
Ndio, lazima alipe tax.
Mimi sioni ubaya wao kutoa tax.
Huoni ubaya?
Kwa sababu ni biashara wanafanya.
Ndio.
Wanafanya biashara atoe tax.
Kwa hivyo wale ambao wanaenda pale tayari washajua kuna business ambayo inaendelea pale. Kwa hivyo wewe ambaye Mungu amekupatia ufahamu, Mungu amekuelekeza, Mungu akuonyesha kabisa hapa hakuna dini, hapa ni biashara. Wewe unafaa kuhama na kufuata wale watu wameshikana mambo ya Mungu.
Ni ukweli huo.
Kwa sababu jambo la pili, Ukristo kuja duniani umekuja after Jesus. Si ni kweli?
Ni kweli.
Ukristo umekuja after Jesus, kwa maana Jesus ndio aliitwa Christ, si ni kweli?
Yeah.
Huyu Christ alipoondoka, watu wakaja wakaform kundi wakaita Christianity wakitumia the word Christ, si ni kweli?
Yeah.
Sasa hiyo ilifanyika baada ya Yesu kwenda miaka mingi, so ina maana hata Ukristo wenyewe Yesu hakuuacha, si ni kweli?
Ni kweli.
Ulikuja miaka 14 baada ya Yesu kwenda mbinguni na mtume Paulo. Paulo ndio akaja akafomu Kristo kuanzia kule Rome, Italy, ndio movement ikaanzia pale. Lakini Yesu hana habari na hiyo dini. Makanisa ikijengwa, Yesu hana habari, miaka mingi ashapaa kwenda mbinguni. Kwa hivyo hizi zilizokuja baadaye ni fikra za watu walielete kisha kwa mfumo maalum, na ndio unakuta kanisa la kwanza kuingia Afrika ilikuwa ni Roman Catholic, na kitabu chao ndio hicho ambacho nakitumia hapo juu ya meza, iko na vitabu 73 Imprimatur. Hiyo ni ya Roman Catholic ambayo iko na vitabu 73. Movement wa Roman Catholic ulipokwenda ukafika mahali Wakristo wakasema hapana, Waroma kuna makosa wanafanya. Gani? Wanasema sister asiolewe, father asiowe, tena unakunywa pombe ndani ya kanisa. Mroma anaruhusiwa akunywe pombe, lakini akunywe pombe kiasi, sio pombe ya kulewa akienda akianguka anguka, ile kwake si makosa akinywa pombe kidogo. Wakristo wengine wakasema hapana, hii sheria hatuikubali. Wakatoka huko, ikafomiwa grupu ya pili ambaye kitabu chao kiliandikwa 1952 chini ya mfalme King James, ndio aliyofadhili, ikaandikwa Biblia ya pili, iko na vitabu 66. Hawa Wakristo wengine wote, Jehovah Witness, ACK, Redeemed, wote hao kitabu chao ni 66 books ambaye ilifasiriwa 1952 chini ya King James, ndio maana ikaitwa King James Version. Iko na vitabu 66. Kanisa yako ni gani ulikuwa ukienda? Wewe umesema sasa si Mkristo na bado kwa Uislamu hauyuko, uko hapo katikati. Lakini zamani kabla uache ulikuwa ukienda kanisa gani?
Mimi nilikuwa naenda Church of God.
Church of God inaitwaje hiyo? Ama inaitwa hivyo hivyo?
Nilikuwa ninaenda Church of God a Worldwide Association.
Association hiyo. Nayo ni group ya watu hiyo. Hata Yesu hana habari nayo. Na sasa kuna miaka ngapi kabla hujaenda?
Kama sijaenda.
Muda kiasi gani kanisa umeacha kwenda?
Haiko huku.
Hapa hakuna. Uko nyumbani?
Yeah.
Hapa hivi Makongeni Kiambu County haijajengwa.
Yaiona huku.
Ina maana sasa huendi kanisa because kanisa yako hapa hakuna.
Mafunzo yao ni kama ya Uislamu tu, ila mambo zingine ndio hakuna. Sasa
Hii zingine ukasema hapana. Hebu Waislamu tuko wangapi? Kama wewe Muislamu weka mkono hivi.